Safi, habari?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
You look so nice bwana.
Thank you so much.
Sawa, nice. Umekuja kumsupport mdogo wako ama kijana mwenzako katika uzinduzi wa albamu yake, I mean launch. Umeisikiliza ngoma kadhaa na imani.
Yeah.
Unaona vipi albamu yake na unaipa nafasi gani katika ramani ya muziki wa Bongo Flava hapa kwetu?
Kiukweli ni album nzuri na kila kitu kiko on point, lakini nikizungumzia pia event naona kabisa Umi amejipanga. Ni moja kati ya event chache ambazo zina klasi, ziko organized na unaona kabisa kuna investment ambayo imefanyika. So everything was on point.
Sawa.
Yeah.
Umezungumzia uwekezaji hapo. Kwa sasa hivi unavyofahamu wasanii kwa miaka ya nyuma na sasa hivi, uwekezaji wa muziki unauona wapi na wasanii wanajitahidi kiasi gani kwa uwekezaji wa muziki?
Uwekezaji ni mkubwa, watu wako serious na wana mean business kiukweli. Yaani kila mtu anaichukulia hii kitu serious na haiangalii kama sehemu tu kama ambavyo mwanzo ilikuwa inaangaliwa, lakini inakuwa ni uwekezaji kama vile mtu ambavyo anaingiza hela kubwa kwenye biashara ili ipate return kubwa, ndio kitu ambacho anafanya. So ni kitu ambacho kiko serious sana kwa sasa. Yeah.
Sawa. Umeingia upo katika movie muda mrefu, amini unafahamu masuala ya kutoa vitu mara kwa mara. Siku hizi kumekuwa kuna lundo la kutoa album kwa wasanii zinafuatana fuatana. Kwa unavyofahamu, kwa experience yako, ni sawa inatakiwa ifanyike hivi ama wasanii wapeane gap kutoa album?
Kwa nini wapeane gap? Kwa sababu ni wako kwenye industry. Ni sawa na kusema basi kuna maduka matano, huyu afunge duka kwa sababu huyu anataka kuuza, you understand? So kila mtu afanye kile ambacho anaweza, ila ubunifu ndio utamfanya mmoja apenye na mwingine abaki nyuma. So haina haja ya kusema kwamba eti huyu ampe gap huyu, huyu ampe gap huyu. Ni biashara na mziki sio kitu ambacho labda mwingine akitoa mwingine hata uhitaji. Ni mziki ambao huyu anatoa na huyu anatoa na wote inahitajika. So it's fine.
Okay, sawa.
Hakuna formality.
Okay, sawa. Kama sister ambaye unafuatilia na unasupport vijana wenzako ambao wapo katika tasnia ya muziki, unachukia ama unakwazwa unapoona ka msanii labda anatoa album ndefu ama EP yoyote, lakini unasikia kwamba kuna kitu labda pengine amesample ama amecopy, inatokea tuma kama hivyo, inakukata ukiwa kama mwana support ambaye unasupport muziki wa Bongo Flava?
Hapana kabisa kabisa.
Hajawahi kukukata?
Kabisa.
Okay, sawa. It's fine msanii labda kusample kitu, kuchukua idea kutoka sehemu nyingine.
Unazungumzia kusample au unazungumzia
Kusample, yani kusample labda kuchukua baadhi ya ideas na nini, kibongo bongo inachukuliwa tofauti kidogo.
kusample inaruhusiwa, depends on makubaliano, kwa sababu hata Burna Boy amesample one of the songs, lakini kupitia Toni Braxton na ilikuwa ni makubaliano. So ni moja kati ya ubunifu. Unaweza ukawa umependa kitu fulani cha mtu fulani, lakini ukaingia naye makubaliano na mkaamua kufanya kitu na kikatokea kitu kizuri ambacho kikawa na vionjo vya zamani au vya mtu huyo, na ukachanganya na vya kwako na ukatoa kitu fulani ambacho ni kizuri. So inategemea, lakini kikubwa ni makubaliano basi. Yeah.
Ili swali la mwisho kwako wewe, unachukia kuona Tanzania kuna hii comment ambayo tunao, wa Nigeria wenzetu ni wabunifu sana, tunatamani kuwa kama Nigeria na kukata, pengine labda tunaua muziki wetu wa Bongo Flava kwa sababu tunatamani kuwa kama Nigeria, tutamani kuwa kama sisi.
Yani, samahani, sijakuelewa.
Inakukata kusikia mashabiki ama watu wakitamani kujishinanisha na wa Nigeria, pengine wa Nigeria ni wabunifu sana, wa Nigeria wametupiga boda sana, kwa nini tusiwaiga Nigeria? Na kukata hiki kitu kikisikia hivyo kutoka kwa mashabiki ama baadhi ya watu wa muziki.
Natamani ungeniuliza kwa njia nyingine, sio kukata au kutokukata, lakini
Okay, sawa. Labda unaona ni sawa labda kwa mashabiki kusema hivi ama wadau wa muziki kutamani labda kushindana na Nigeria hivi.
swala la mziki kiukweli, kila mtu ana ladha yake. Nigeria ina ladha yake, Tanzania tuna ladha yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi sana kusema kwamba labda inakata au sio kitu chema kusema kwamba tufanye kama Nigeria au tusifanye kama Nigeria. So mimi naona tu tuweke tu ubunifu zaidi, hakuna zaidi ya hapo. Yeah.
Tuboreshe sound yetu.
Yeah.